Niangalia takwimu za mwaka 2020 tu, namna gani ambavyo vyombo vya habari viliripoti kuhusu vyama na wagombea wa vyama, ambapo kwa mfano vyombo vya umma, vyombo vya habari vinavyoendeshwa na kodi za wananchi kama TBC, ZBC na magazeti kama Habari Leo na Daily News, katika uchaguzi wote asilimia 41 ya coverage ya uchaguzi waliripoti matukio ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na walitoa nafasi kwa vyama vya upinzani kwa asilimia 17 tu. Na wakati huo huo sheria ya uchaguzi ya wakati ule kifungu cha 53 kilikuwa kinavitaka vyombo hivi ambavyo vinatumia kodi za wananchi kutoa coverage sawa sawa kwa wagombea na vyama vyote. Lakini utaona coverage kwa chama tawala kwa vyombo vya umma ilikuwa ni asilimia 41 na kwa vyama vya upinzani asilimia 17. Ukiangalia kwa upande wa vyombo binafsi walikuwa sawa kwa sawa. Vyombo vya habari binafsi asilimia 27 walitoa taarifa za matukio ya Chama cha Mapinduzi na asilimia 27 walitoa taarifa za matukio ya vyama vya upinzani. Na chombo ambacho tunaweza tukasema labda kiliegemea zaidi vyama tofauti ilikuwa ni gazeti la The Citizen, ambao wenyewe kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 walitoa coverage zaidi kwa vyama vya upinzani kwa asilimia 40 ya taarifa zao zote za uchaguzi, na wakatoa coverage kidogo sana kwa Chama cha Mapinduzi ambao walitoa kwa asilimia 7 tu. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo vyombo vya habari vilitoa taarifa. Lakini jambo kubwa ambalo taarifa za uchaguzi za mwaka 2020 zilionyesha ni kwamba vyombo vya habari kwenye mwaka huo havikujali sana sera za vyama au wagombea. Zilijali zaidi matukio, waliripoti zaidi matukio ya vyama vya siasa na wagombea. Kwa nadhani na hili limezungumzwa pia katika panel iliyopita, ni jambo ambalo linapaswa litazamwe upya. Kwa kumalizia, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, vyombo vya habari vinaweza vikafanya kazi ya kuweka usawa na kutoa nafasi kwa vyama kuuza sera zao na wagombea kunadi sera za vyama vyao, na vile vile vyombo vya habari vinaweza vikatumika vibaya ama kwa upendeleo wa vyama vingine au kwa kukandamiza vyama vingine. Na la mwisho kabisa, mwaka 2010 chombo cha habari cha vyombo vya Mwananchi Communication vilionyesha mfano ambao haukuwa umeonyeshwa na chombo kingine chochote cha habari hapa Tanzania kwa mara ya kwanza toka uchaguzi wa mwaka 1995, ambapo walikuwa na tallying center yao, wakasambaza waandishi na wasaidizi wa waandishi kwenye vituo vya kupigia kura Tanzania nzima, na vikao vinatuma ripoti kwenye tallying center, na tukapata matokeo ambayo angalau unaweza kuyalinganisha kati ya matokeo ambayo yametangazwa na tume na matokeo ambayo yametangazwa na tallying center ya vyombo vya habari vya gazeti la Mwananchi. Nadhani hili ni jambo ambalo tunaweza tukalitazama namna ya kulifanya kwenda mbele, hasa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Asante sana.